Mimi nikalale ndani. Sawa, ila jua hatuna mahusiano.
Hatuna mahusiano yoyote.
Baada ya kunyoa na mdomo unanyoa na pua.
Mjomba Tony Shesta naitukana kama mimi hasira.
Boss Kondo. Wewe Elena. Mbuzi kasoro mkia.
Kumbe umelewesha ili ufanye mambo yako.
No, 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 no. Usiseme hivyo Esther. Ila hatuna hakika, pengine tulifanya au hatujafanya. Eh? Na mwanamke na mwanaume ambao hawana mahusiano wanaweza wakafanya, mbona jambo la kawaida tu.
Hapana, hatuna mahusiano yoyote. Shadi, siku nyingine naomba usinilazimishe kunywa pombe.
Sitorudia tena. Bosi.
Sikiliza.
Bosi bwana, leo mimi nimeuza vyombo vingi sana. Mimi kitu imeshanichosha.
Kwa hiyo
Tulizungumza ukasema utanihamisha kitengo, lakini mpaka leo naona mambo yale yale. Alafu mimi mshahara wenyewe silipwi. Naungua tu najua.
Hivyo una akili kweli? Uliona wapi mtu ambaye hajaajiriwa analipwa mshahara? Hmm? Na mimi na mambo yangu sana, very busy. Toka. Twende. Twende. Ya, basi mimi nafikiri nikuache, kila kitu kiko sawa, sio?
Leo umekuja peke yako.
Credo, ina maana uniamini? Eh? Kwani kila siku nakujaga na nani? Sina kuja peke yangu. Naomba tuaminiane bwana.
Unajua hii ni biashara na hii business tunayofanya ni hatari. Kwa hiyo nawe unatakiwa uwe makini na mwangalifu zaidi. Usiniambie tu unajua, unajua, unajua.
Okay, sawa, mimi nakuelewa basi mimi nafikiri acha nionje, lakini na uhakika kwamba mzigo nao pia ni mzuri.
Mzigo na uhakika uko vizuri, na mzigo nimekupatia kama siku zote jinsi ambavyo unavyokupa.
Okay, poa.
Listen, utaniletea lini?
Yeah. Si kawaida waga lazima nikichukua mzigo nakaa kama baada ya siku 3 nakupatia pesa. Eh?
No Kondo, kwa sababu hii ni biashara na biashara ambayo tunafanya ni haramu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na mwangalifu. La sivyo baadaye utakuja kuniona mbaya.
Okay, baada ya siku 3.
Sawa, hapo nimekuelewa. Uwe mwangalifu.
Okay, poa.
Esther.
Navaa Shedi, subiri.
Bora uvae tu maana nyama nyingi.
Shedi.
Eh? Ah. Yaani mimi naona mieyusho tu. Nimetoka huko bosi mwenyewe ananizingua.
Huyo bosi wako tumeshamzoea hapa, lakini kuna habari mbaya.
Nini tena?
Baba mwenye nyumba kaja, anataka pesa yake.
Pesa yake vipi wakati juzi tu tumempa pesa? Ha?
Miezi mitano shaisha.
Hata kuna mimi miezi mitano imeisha.
Mesha. Katabu huo hapo soma.
Sisi wabongo bwana. Yaani mtu akishakuwa na kitega uchumi kimoja basi ndo anaona matatizo yake yote amalizie hapo hapo. Hata ubinadamu anakosa. Utafikiri nafanya kazi sijui wapi.
Aya, kaoge basi. Kaoge tu.
Nioge kwa raha zipi bwana? Toka basi, nitabadilishaje nguo na wewe umekaa ndani?
Okay.
Mtoto.
Shedi, ngoja.
Eh.
Shedi. Shedi, matatizo ya kodi ndo nakufanya usilale mpaka sasa hivi?
Pamoja na hayo Esther, kuna jingine.
Matatizo gani tena?
Da. Esther bwana, mimi niliporudi mchana nisikubisha hodi, niliingia tu nikakukuta huna nguo hata moja. Da. Ni bwana, hisia zangu zote zimeama.
Kwa unamaanisha nini?
Kiduchu tu. Vibaya hivyo mama mdogo, nihurumie basi. Yaani hivi tu, hivi tu mama mdogo.
Shedi, panda kitandani ulale.
Da. Maana Esther mimi siwezi.
Shadrack, nini tena sasa hivi?
Boss, mimi nimekuja bwana nijue swala moja tu, kama endapo mnanilipa mshahara wangu ama mimi sipati chochote. Kwa sababu mimi naumia. Haiwezekani mimi nazunguka na jua tu mchana kila siku, halafu siambulii chochote.
Sasa Shadrack, unataka kazi au hutaki kazi?
Kazi nataka, lakini kazi ina malipo. Sasa mimi nateseka tu.
Okay. Lakini ngoja nikwambie, unajua tatizo kwamba ulikuwa hujaajiriwa, sawa? Basi sawa. Utaongea na utawala na utapewa jibu kesho. Nafikiri niachie, nipe muda kidogo tafadhali. Shadrack, tusaidie kitu kimoja. Chukua hiyo hapa, weka humo afu kaniwekee funguo hapa.
Funguo.
Yeah, hello. Yeah, sasa mimi ndo natoka hapa sasa hivi. Basi niwakute hapo tafadhali, sawa? Nikukute hapo. Please.
Hey the boy.
What's up, man?
Ingia basi kwenye gari. Ya, mimi nafikiri tumalizane pesa zako kila kitu ili tuachane kabisa.
Basi.
No, usifanye hivyo, usifanye.
Leo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako.
No, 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 no.
Kaga matatu matatu. Mazuri. Tutauza taratibu, yule mzee tunaweza tukamlipa hela yake hata miezi miwili au mmoja. Hapo anatulia. Ile ipunguke sasa. Alafu hichi kina urahisi. Unaweza ukasagia carrot, unaweza ukasagia nyanya, hata kitunguu kama hutaki mikono yako iharibike.
Mimi nakwambia yule bosi wangu yule mimi simpendi yule. Laiti mimi ningekuwa na bastola ningemuua.
Usiwe na hasira hizo, hivi vilivyomuibia tu vinatosha. Tunaviuza vyote hivi tunaweza tukapata wateja, na hata ikiwezekana yule mzee tunaweza tukapata hela kumlipa hata miezi miwili au mmoja.
Kwani vipi wewe mwenzangu, huko kwenye akiba yako kuna chochote?
Leo sijasuka hata mtu mmoja. Na kila siku tunapokula unajua kwamba ndo tunatumia zile hela nazosuka.
Eh?
Hodi. Hodi mwenyewe.
Karibu.
Napiga hodi mpaka sauti inakauka.
Shikamoo.
Miraba. Pesa tu, ukiona sura hii inachungulia ni pesa.
Yaani sisi wenyewe tulikuwa tunaona umekuja muda mwafaka kwa sababu hapa tulipo tulikuwa tunajadili swala hilo hilo.
Mna discuss kuongopea mimi yangu.
Patie. Hapana, ni kama vile umekuja kwenye wakati mwafaka. Unaona hivi vitu vyote hapa. Unajua baba, bado
Naomba nikulegee.
mambo bado hayajakaa vizuri. Sasa nikaona nikuletee hivi vitu pengine viweze kupunguza deni lililopo.
Kwa hiyo wewe unaona mimi hakuna sufuria, unaonekana mimi labda iko bwege. Unaupa mama sufuria hivi. Sasa mimi sufuria itakuwa namna gani?
Baba, hiyo unaweza ukasagia hata carrot au nyanya, hata ukitaka kusagia vitunguu kama upendi mikono yako iharibike.
Hata kama Mungu anafagia huyu.
Ya, pia kina kipoti. Kwa hiyo kizuri.
Na hili ni hotpot. Hili halipozi. Unaweza ukaweka ugali, wali, muda wote ule unaojisikia chakula kinakuwa kwenye hali yake ya umoto kama kawaida. Unaweza ukaenda ofisini ukarudi jioni. Ukifungulia chakula kinakuwa bado kiko kwenye hali yake ile ile.
Eh.
Na umeona hili jagi hili kwa kuwekea vitu kama juisi, maji, Maji baridi.
Na hii inaonekana kama ina picha ya mtu.
Haya ni maua yanakuvutia, hata chakula chako nakiona kitamu.
Ah, maua. Upendo, upendo kwa mtu.
Ndio.
Sasa nimekusikiliza sana. Kwa hiyo wewe unanipa hii, wewe unaona mimi bwege? Ah, sema wewe mtu na akili. Wewe unanipa hii kwa sababu ya kulipa deni badala kunipa kitu kingine. Kwa nini usinipe kitanda? Nipe kitanda, godoro, friji hiyo yuko nayo. Wewe unanipa hii sema labda unyango hakuna hotpot. Sababu ulikusajua ulikuja nyumbani yangu ukaona natumia mambo ya masufuria sufuria. Sikiza, deni iko mahali hiyo tu. Mimi siwezi kukubali.
No?
Kama namna hiyo. Ah ah.
Basi baba, tufanye hivi eh? Naomba upokee hii kama zawadi. Pengine linaweza likabadilisha msimamo wako kidogo, ile roho ya kibinadamu ikakurudia, kwa sababu nilikuwa naomba univumilie wiki moja tu, mimi nahakikisha kwamba nitakuwa nimemaliza deni lako kabisa.
Ah, sasa hapo na sasa lakini wewe unanipa hii kama kunifanya confuse namna, lakini deni iko hapa hapa.
Hebu niache baba.
Kwanza angalia mara moja.
Sasa niangalie nini jamani? Naomba nikiri kwamba I'm in love with you.
Oe, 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 oe.
Esther. Esther mapolisi. Nenda kokote mbali, nenda kaanze maisha mama.
Sheri, warudishie pesa zao, bora warudishie pesa zao tuendelee na mapenzi yetu.